Guys, mambo ni mingi, masaa ndo machache guys. So, of late by the way, Baby hajakuwa like consistent na kupost here and there. And guys, a lot of people wako concerned, a lot of people wanauliza Baby ako wapi, watu at least watu waangalie Baby, kwani kunaenda nini? But guys, tulieni, wacheni pupa. So welcome back again to Daily Trends with Cyntah. If you are new here, don't forget to like, don't forget to subscribe, like, comment and share, and turn on the notification bell for more videos. So guys, of course tunajua that Dem wa Facebook amekuwa busy. Before hata birthday yake ifike, amekuwa busy. It's like hii mwezi yote tu amekuwa busy akichapa kazi hapa na pale, na bado hiyo kuchoka yote, hata kama uko na content huwezi hata edit, huwezi hata post, bado na So guys, nilikuwa nafanya hii video at least ni update. Kuna watu by the way wanashinda kuuliza kwani ni nini na Baby, kwani Baby apostingi, na mtamuona tu ataanza tu kuachilia content zake pale kama kawaida. The thing is, akipata kazi lazima aende. So akipata kazi atapata ile time ya kushoot nini nini, na hata akishoot, akipata time ya shoot, maybe hata kwenye ameenda hatakuwa na ile time ya kuupload cause ako busy. So kitu iko ni tumuelewe, na uzuri wa team Baby ni watu wazuri, ni watu wanajua kumuelewa and all that, and tutazidi kumsupport, tutazidi kupenda kazi yenye anafanya, hiyo kujituma yake ni nini, yani you inspire a lot of people, and that's why unaonanga all the time watu wanamjali, watu wanauliza ameenda wapi, kwani ameacha kupost ama nini nini. Yes, so guys, tusikuwe na wasiwasi, tutulie, tutulie bana, tutulie, tuendelee kumsupport na pia tusisahau Obinna. Remember guys, Obinna ndiye Obinna ndo amefanya Baby afike place amefika. You all know that Baby vile alikam kwa nini, vile alianza hii journey yake ya content creation haikuwa imeshika sana, yani hakuwa amejitokelezea kabisa kwa limelight, but the moment alipatana na this man Obinna tu mwenyewe, Obinna aka make sure at least amejulikana, na hapo hapo ndo nyota ya Baby iling'aa. Hapo hapo ndo nyota ya Baby iling'aa kwa Obinna. Naonanga watu wengi wakidharau Obinna, naonanga watu wengi wakimwona like mtu useless, but tunaambiangwa tenda wema nenda zako. Obinna amesaidia watu wengi sana, but ni wachache sana maybe washaimwambia thank you ama wakarudi wakam appreciate. Majority of the people kitu wanafanyanga ni kumtusi, kumwambia oh, ana roho mbaya, oh, sijui nini. This is after mtu ashakuwa lazy, mtu ako careless, mtu ako disrespectful. And Obinna mnajua ni mtu aina gani. By the way, kitu moja msijua about Obinna, Obinna pia uko na temper, ni vile hatakangi kuzionyeshana. Na Obinna ukimkasirisha, ukimdisrespect, that is, unaweza mkasirisha and then you talk it out na mrudiane. But ukishamuonyesha madharau, yani Obinna tu madharau tu, you are done. Ye na wewe mnamalizana. Na ni watu wengi sana like wako hivyo. And that's why there was a time Obinna alisema that amesaidia watu wengi, but wengi hawana asanti, but time will tell. Mtu atakuwa tu anajitoa tu mwenyewe, anaropokwa, anaropokwa, anaropokwa. Imagine kwa watu wote, mimi ndo naonanga Baby yani alifanya kitu ya maana sana, cause this girl like atakangi kudharau Obinna, atakangi kudharau Obinna cause anajua ile place wametoka wakiwa pamoja. They've come from far, yani wakitusiwa, wakiambiwa hawezi saidiana, akiambiwa wache Baby, Baby akiambiwa asifanye kazi na Obinna, na hiyo yote wakamanuva, hiyo yote wakapenya, wakafika place wamefika. Yo, tuzidi kuwa support wote, tusilete ile division like mimi ni wa Obinna, mimi ni wa Baby. But if wewe uliamua kusaidia na mmoja ama kusupport mmoja, it's well and good. Kama hiyo ndio kitu inakufurahisha, it's okay. Hakuna mtu atakuforce by the way. Unajua support ya kuforce haisaidiangi mtu, but ile support inatoka kwa roho yako, hiyo ndo Support sasa. So tujue Baby alikuwa busy, amekuwa busy, na of course atakam, ataanza kupost, si ati atakam ako ni vile sasa uchovu, kazi hapa na pale, akikuja hii weekend, hiyo nyingine sijui ako wapi, hata ana ile time. So tumuelewe, timu Baby ni watu wazuri, ni watu wa kuelewa mtu, tuzidi kuwa support. Na hii mambo yani watu wanaletanga like, oh, Baby na Obinna nini nini, hiyo tushamaliza, hiyo tushasema like Obinna na Baby hawajai kuwa na beef na hawataikuwa na beef. Hiyo ni kitu tunafaa kuweka kwa mind. Yeah, tushughulika sasa na vitu kama hizi, vitu za kutaka kujua ni kwa nini Obinna apost hii wiki yote hajapost, ni kwa nini Baby hii wiki yote hajapost. Hizo ni vitu zina make sense, ndio? Lakini vitu mambo na body shaming, mambo sijui ya kusema wamekosana, kuleta like kuspread news za uongo, haziwezi saidia, haziwezi leta any change kwa nini zao, kwa brands zao. But ukiwa support, hiyo inaleta change. Yeah, mnaona? Yeah, so story iko hivyo guys. Mpaka sahii kama huja subscribe, tafadhali subscribe, like the video and also usikose kushare. Road to 1K subscribers, na pia watch time to watch at least to watch half of the video. Tukiwatch nusu tutakuwa at least tumefanya kitu ya maana na tutapush watch hours to monetize this channel. Sawa? So mi kitu ya kuacha nayo ni kuambia that tusilegeze kamba kwa kusupport Baby and tusiwachilie mtu akuja kuhangaisha huyu msichana ama amkoseshe amani. Na Baby anatuaminia sana, that's why anasemanga mimi hata kama fans wangu waliitwa toxic, mi ninajua siwezi fanyiwa kitu mbaya wakiwa na hiyo ndio kitu inafanya wanaitwa toxic. So Baby anaamini ya fan wake, anawatrust hata wakiitwa nini, like anajua hizo ni story tu. So guys, tuendelea kusupport, and the fact that this girl like anajua worth ya fans wake, anajua maana ya fans wake. Sisi kazi yetu tu ni kusupport na kuwatch matunda ikigrow, matunda ikikomaa. Yes. So wadau, mimi sina mengi, wacheni niwaachie hapo, muwatch na mrewatch, mushare and msubscribe. So guys, tupatane kwa the next video. So bye guys, let me subscribe.